Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, agusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Na leo naomba nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo tunafundisha kusuka nywele ya yeboyebo. Hao nawaona ni wanafunzi wetu jamani. Wote wana muda ya wiki 2 mpaka sasa, maendeleo yao ni mazuri, na wanafunzi hawa wanasoma kozi ya miezi 3. Mwanafunzi wetu wa kwanza ametokea Arusha, mwanafunzi wetu wa pili ametokea Tanga. Okay, let us go to the point. Kindly, kama bado huja subscribe, na kuomba gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Uzuri ni kwamba kwa wewe ambaye unatoka mkoani na haujui kusuka, kwa wewe ambaye unatoka Dar es Salaam haujui kusuka, tunakupokea kwa sababu tunapokea mwanafunzi ambaye hajui kabisa. Yani hata kama hujui kusuka nywele ya mikono, ukija kwetu kwa hakika utaondoka unajua. Cha muhimu juhudi na kufanya mazoezi tu. Hawa ni wanafunzi wetu wakiwasuka wanafunzi wenzao kama ambavyo unaona. Maendeleo ni mazuri kabisa. Huyu ni mwanafunzi wetu hata wiki 2 hazijaisha, lakini tayari yeboyebo imenyooka, yeboyebo inaonekana. Okay? Kwa hiyo wale ambao mnatamani kuja kusoma kwetu jamani, ada zetu ni nafuu sana. Ada ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Yes. Kwa hiyo unaweza ukafika katika ofisi zetu ambazo ziko Tegeta Tanzania. Kwa wewe ambaye pia unatoka mkoani, huna ndugu Dar es Salaam, huna sehemu ya kufikia, hosteli zipo. Hosteli zetu ni shilingi 100,000 kwa mwezi mmoja. Na unaposoma hostel kwa hakika hautapata muda mwingi wa kujisomea, kwa sababu wakati wa usiku pia huwa tuna madarasa ambayo yatawafanya wanafunzi wetu waendelee kufanya mazoezi ya kila siku. Je, una nini cha kuambia wanafunzi wetu? Tuandikie katika sehemu ya komenti. Lakini pia I know watu wengi sana wananitafuta, wanahitaji wasusi. Yes, naomba nikwambie, even kama unahitaji msusi labda mwezi ujao, inabidi utoe taarifa sasa hivi, kwa sababu unapopiga tu simu leo leo unataka msusi kidogo, inakuwa ni changamoto. Huwa tunakuwa tuna intake. Kwa hiyo jaribu kufuatilia posti zetu. Assume kwamba wanafunzi wetu wameanza mwezi wa 4. Kwa hiyo jaribu kwenda na muda. Ikifika mwezi wa 6 basi unaweza ukatutafuta, kwa sababu watakuwa tayari watu wengine wanakwenda kumaliza kwenye mwezi wa 7. Kwa hivyo kila baada ya miezi 3 ndio tunakuwa tuna intake mpya. Yes, na unapohitaji msusi kwetu basi make sure kwamba unakuwa upo serious kwenye swala zima la malipo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunakupatia mtu ambaye tayari ana ujuzi, mwanafunzi ambaye tayari ana malengo yake, ana lengo na maisha yake. Kwa hiyo kikubwa cha kuzingatia, you have to pay kwa wakati. Yeah. Okay, naomba nikuonyeshe jinsi gani mwanafunzi wetu ni binti mdogo kabisa, yani binti mdogo kiasi ambacho binafsi nafurahi kuona wadogo zangu wakitumia fursa hii ya urembo. Hana hata wiki 2, angalia mistari ambayo ameisuka. Je, baada ya muda itakuwa vipi? Okay. Upande wa mbele anza kusuka kama hivi ambavyo unaona. Anza na nywele ambayo itakuwa ni ndogo kabisa. Yeah. Kadri unavyoelekea juu ndivyo utakavyoongeza rasta. Suka taratibu kama hivi, kisha utakwenda kuongezea rasta yako. Naomba nikwambie ni binti mdogo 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 kabisa. Mwanafunzi wetu ametokea Tanga, na tunatumai mpaka miezi 3 iishe basi atakuwa ni mwanafunzi ambaye ametoka vizuri zaidi sana. Kwa hiyo kwa mama unaweza ukamleta mwanao, akijua kusuka atakusaidia majukumu ya hapa na pale, mambo madogo madogo atakusaidia kusolve. So lazima tena mama wewe uhangaike kununua vitu vingine nyumbani, sijui nini. Yes, yeye akijua kwa hakika mtanufaika. Yeah. Kama ambavyo unaona mwanafunzi wetu anaendelea kusuka. Kadri unavyosuka utaongeza rasta, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza rasta. Hivyo hivyo ndio ambavyo tutakafanya mpaka tutakapomaliza kusuka kichwa kizima. Mwanafunzi wetu mwingine huku yeye ametokea Arusha, naye yuko vizuri. Hapa makosa ni madogo madogo tu kwenye kunyoosha mstari, lakini yeboyebo yake tayari imekaza, yeboyebo yake tayari imeng'aa vizuri, haina manywele nywele juu. Ina maana baada ya muda atakuwa na maendeleo mazuri zaidi, kwa sababu kilichobaki hapa ni kunyoosha tu mistari na makosa madogo madogo. Yes, na jinsi ya kuweka ncha ni kwa mbali, baadhi tu ya nywele ndo ambazo amekosea. Yes, lakini kadri tunavyoendelea kusuka tutaendelea kuwaonyesha jinsi gani wanafunzi wetu waendelea kuwa vizuri.
Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza unajiunga nasi na hujafollow page yetu ya Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Kwa unaweza ukapitia page zetu, na katika screen unaona namba yetu ya simu, ukichukua namba hiyo moja kwa moja itakuleta WhatsApp. Naomba nikwambie mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika na kwa hakika utanufaika na mafunzo yetu. Yes, karibuni sana sana Farida Makeup kwa mafunzo mazuri ya urembo. Kwa hakika utafundishwa na utaelewa. Yeah. Kwa hiyo twende tukaone jinsi gani wanafunzi wetu wanamalizia kusuka nywele zao kama hivi, and then ndio tutakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kikubwa ambacho tunasisitizia wanafunzi wetu ni mazoezi, kufanya mazoezi kwa wakati. Na kingine tunachosisitizia ni juhudi. Yaani kusuka kunahitaji juhudi, kusuka kunahitaji mazoezi. Unaambiwa ukifanya mazoezi sana ndo utajua kwa haraka zaidi. Jamani, angalia binti kama huyu jamani. She's still young, lakini tayari ana ujuzi wake, tayari amekwisha kujua vitu vingi. Kwa hakika itakuwa ni rahisi kujikwamua, hata kama anasoma chuo, atakuwa anawasuka wanachuo wenzake, hata kama anakaa wapi hivyo, lazima atapata tu wateja kwa namna moja au nyingine. Na imagine mpaka afikie umri fulani, miaka kadhaa mbeleni itakuwaje? Yes, atakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, tunapokea hata kama umemaliza darasa la 7, tunapokea hata kama ni mtu mzima. Karibu kwetu. Ujuzi wetu sisi haubagui, uwe mtoto, uwe mtu mzima. Hivyo sisi tunachagua mtu tu ambaye ana uhitaji, unahitaji kujifunza kusuka, tunakukaribisha. Unahitaji kutumia fursa hii ya urembo, tunakukaribisha. Utakuwa na chochote na lolote, tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Kwa mengine zaidi tutaendelea kushare kupitia WhatsApp group zetu. Jiunge na WhatsApp group yetu, ni magrupu ambayo yako active. Kwa hakika utajikuta unajua mambo mengine mazuri zaidi na zaidi. Yes. Kwa hiyo tutaendelea kusuka mpaka ambapo wanafunzi wetu watakapomalizia. Kama hivi ambavyo unaona mwanafunzi wetu anamalizia mstari wake hapa. Endelea kuanza kwa nywele ndogo, kadri unavyoenda ndivyo utakavyoongezea rasta. Kingine na kwamba nijiulize tu kwamba endapo unasoma online hivi unaelewa, je, ukija live itakuwaje? Kwa ni jambo la kujiuliza. Ukija live utaondoka na mambo mengi mazuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa zingatia tu swala hilo hapo. Ya, mimi niseme asante, endelea kuwa nasi kwa mafunzo zaidi na mengi zaidi na mazuri zaidi na zaidi. Asante na kwaherini. Hii nywele amesuka mwanafunzi. Bye bye.